PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Imekuwa pia mila ya kipekee kwenye kisiwa cha Pemba, Tanzania. Kila mahali ni mashindano kati ya wanadamu na mafahali wa ng'ombe, lakini kuna taratibu tofauti tofauti. Pemba ndipo pahala pekee katika Afrika penye desturi hii ya mchezo wa ng'ombe. Hii ni kutokana na athari ya Ureno kwenye mwambao wa Afrika Mashariki zaidi ya miaka 400 iliyopita. Mara Wareno walikuwa na kituo huko Chake Chake, mara walikuwa na mapatano ya usaidizi na Wapemba, mara waliuachia utawala sultani wa Mombasa. Haijulikani jinsi walivyoacha desturi hii huko Pemba. Hapana mtoto wa kiume hata mmoja Kipemba, akiwa mwenye asili ya Kiafrika au Kiarabu, ambaye hajui kumcheza ng'ombe. Mchezo huu jinsi unavyopendwa na vijana wa kiume wa Pemba ni kama vile wavulana wanavyopenda mchezo wa mpira, yani football, Tanzania bara na kwingineko ulimwenguni. Aghlabu mchezo wa ng'ombe huchezwa wakati watu ambao wamerejea mavunoni na karafuu zimekwisha, tena hapo hutazamiwa kustarehe. Watu wengi hujumuika na namna mchezo huo ufanywavyo na mastadi wake hodari. Na hapa ilikuwa ni kilele cha siku ya utalii unaofanyika katika uwanja wa Gomani Kongwe kisiwani Pemba.
Michezo. Na ndio maana rais wetu wa Zanzibar ameamua kuboresha kwenye kipindi cha michezo zaidi kwamba aweze kupigia tenga.
Hawa wachezaji wa ng'ombe hawa.
Baadhi ya watu ambao walikuwa hawajafika
Naomba hizo jezi.
Sa ng'ombe mbona
tutaweza kuchukua jina yao
Kabdala, Kabdala njoo chukue
wanjishughulisha?
kwa haraka sana sasa hivi, muda
pambano wala
Ah, ng'ombe.
si mrefu.
wachezaji wa ng'ombe.
Jina la bibi harusi namuona na uhakika hiyo ndio maana hiyo. Eh, hiyo ndio maana hiyo.
Hiyo. Hiyo. Eh. Hiyo. Eh.
Hiyo ndio shauri yako hiyo.
Hip, hip, hip.
Bana samahani kidogo.
Ship. Ship, ship, ship. Hip. Ship. Hey, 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 hey. Hip. Ship, ship. Ship. Yep. Ship.
Shapunguza spidi naye. Pita unaenda wapi wewe? Ah, nipitie huko, wewe nipite tu. Wewe subiri hapa, mimi nicho nipite. Kidogo napita.
Yep. Eh. Mheshimiwa, ukiona kile kitendo cha mtu kwamba kakamata ardhi baada ya kupiga ngea ya mwanzo, lazima naye ng'ombe huje. Kwa hiyo hizo ndio ishara za kuchezesha ng'ombe kwenye stage au kwenye sehemu yoyote ambapo ukipiga miluzi basi ng'ombe lazima aange kukuangalia. Hiyo amepisha ile ameongea.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.